Hivyo asilimia kubwa mwanaume anatupa soksi, ndio maana ukaitwa msaidizi.
Kweli. Eh, nitamfanya msaidizi.
Akitupa okota, nenda kafue, ndio maana umekuwa msaidizi.
Eh. Mm.
Maanake alikuwa vitu haviwezi huyu, ndio maana Mungu akampa wewe
Sasa Amina, Amina sema.
ili akusaidie. Sasa kelele hizo za nini?
Ila kinacho
Mwisho wa siku huyu mwanaume anakuja kuondoka, maana hapumziki. Nyumbani ni mahali pa kupumzika jamani, sio pa kupigishana kelele.
Kweli.
We mwanamke unayepigisha picha kelele mume wako, acha. Ni mahali pa kupumzika.
Sema.
Pumzika na mume wako. Kwa nini ni kelele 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 kelele? Na ndio maana wewe mwanamke mwingine, mwanamume mume wako ameondoka, anachoka kelele.
Anaondoka ndio. Yaani kama mimi sipendi.
Akienda mahali kwingine, kama hana hofu ya Mungu, anakuta mtu anamwimbia sauti. Yaani mimi unajua anaangaliaga Uba.
Eh, baadaye ndio baada ni nyani nyingine.
Uba. Kuna dada mmoja anaitwa sijui nani, anaitwa Nicola.
Eh, taratibu. Lakini anakuimbia na wimbo, anakubembeleza, anakuhendo.
Yaani unajua jinsi ambavyo anaekti, mimi najifunza kitu kaka wa ndoa.
Haya ndio.
Yaani ni dada ambaye hata sauti yake tu inamfanya mwanaume akae.
Mm. Yaani kiuhalisia mama wa ndoa, nikwambie tu ukweli kwa tathmini ndogo. Wanasema hivyo. Hizi mpango wa kando huwa una principle zake.
Ndio.
Si umeelewa? Na unaweza ukasema kana kwamba wanakwenda chuo wanapata degree ya kujifunza how to handle.
Wametambua madhaifu ya wake zao.
Umeelewa eh?
Wametambua kwamba watu wakiingia kwenye ndoa wanabweteka.
Eh. Kwa hiyo sasa wao wanachofanya wanakuja na njia mbadala
Mbadala ambazo hawazipati wale wanaume kule kwenye ndoa, wanawakamata.
kule kwenye ndoa, ili wakija huku wanasema gusa unase. Sawa bwana.
Unanasa.
Ehe. Kwa sasa ndio maana utabebwa mgongoni na maji utawekewa vizuri, kila jambo utafanyiwa katika njia iliyonyoka hivi. Lakini mimi hivyo vitu nilivitaka, ndio maana nikakuoa ndani ili wewe uliolewa uvifanye. Sasa ufanye afanye nani?
Tumesema huko nje kuna makahaba, si ndio?
Kuna jina tutumie lugha sema bwana
Tutumie lugha, tutumie jina gani sasa? Wale watu ambao ninataka kusema hivyo kwa sababu gani?
eh, Kwenye Bible iliandikwa hivyo nakumbuka.
Ni watu ambao imeandikwa tu hivyo makahaba.
Kwenye Biblia kwenye Biblia ndio.
Biblia havikuficha. Sasa wale watu wanawafata watu wale ambao akili zao mbona hazijakaa vizuri sana, kwa sababu unapotoka unaenda kwa mwanamke mwingine sio nzuri kimwili.
Mm. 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 Kwa mtu ambaye wanafanya biashara haramu ambayo haitakiwi.
Tuseme wanaofanya biashara haramu.
Mm. Mm.
Sasa hebu chukua kwamba ni kitu gani kinampeleka mume wangu kule.
Mm. Ndio kweli.
Chukua vile vitu ambavyo unaviona ni vizuri kwako, vifanyie kazi.
Kweli. Mm. Kwa yeye yes. Kweli.
Umeelewa?
Kweli. Kweli.
Kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vinawatoa, hawavipati huku.
Mm. Ah, bora aende kule.
Kwa hiyo utakuta anaenda kule anavipata, huku hata maji hawekewi, huku hata chakula chenyewe.
Mm.
Mmoja akasema, yaani mchungaji, mke wangu mimi anaacha chakula kwenye hotpot.
Mm. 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 Alafu
Akasema anaacha chakula kwenye sufuria.
ah.
Kwa nikitoka kazini nikajipakulie.
Eh, eh.
Wasomi hao.
Na mbali na hivyo, kinachoniacha hoi zaidi, wakati anakwambia soksi zako weka kule, yeye yuko kwenye simu ujue ana chati hivi na hii kaeka nne.
Sasa nikupe story ya simu.
Mm.
Nikupe story ya simu.
Ndio.
In short.
Short, maana muda wetu nao unakimbia, tupokee simu eh.
Maana muda wetu sio rafiki. Tupokee simu.
Ndio.
Kuna dada, kuna kaka mmoja kulikuwa na kesi moja kwamba kuna dada mmoja, in short kwa haraka haraka, alikuwa ni mke wa mtu, mtu na mume wake.
Mm. Mm. Okay. Ndio.
Niwekee mfano labda mimi na kijana wangu Mwalongo ana miaka 18.
Na ndio. Okay.
Ehe, mume wangu ana miaka 18.
Mm. Okay.
Ehe, kwa usishangae.
Mm.
Kila mwaka ukifika mwakani atakuwa na 19, mwaka mwingine tena anarudi 18.
Mm. Mume wako huyo.
Mume wangu mimi.
Ah, na mimi mke wangu kuanzia leo atakuwa avuki 20.
Yaani anacheza hapo tu.
Atakuwa avuki kwenye 22.
Aya, ndio hivyo sasa.
Mm.
Kwa hiyo sasa
Ehe.
kwa hiyo yule dada akifika mume wake yuko kwenye simu.
Mm. Mm. Yuko bize.
Naomba maji dada.
Mpe maji.
Mpe maji dada, kanitandikia chumbani dada.
Eh. Ah.
Sasa yuko biza na chati, yule kaka amefika.
Mm.